Habari gani mabibi na mabwana, boys and the girls, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujiuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kajala Masanja, Paula Kajala pamoja na Abby Chami. Kajala Masanja ameamua kuja kumjibu Abby Chami kwa kile ambacho aliwahi kuzungumza siku za nyuma. Alidai ya kwamba watu wanajulikana kwa sababu ya kutembea na wanaume. Watu wanatrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ya kutembea na wanaume. Hatufahamu kazi ambazo wanazifanya tofauti na kutembea na wanaume. Hayo yalikuwa ni maneno ya Abby Chami kama sijakosea. Lakini kauli hiyo alikuwa anaizungumzia familia ya Kajala, yani Kajala mwenyewe pamoja na mtoto wake kipenzi ambaye ni Paula Kajala. Ugomvi huo mpaka Marioo aliuingilia, lakini Wezewei ulipotea chini kwa chini. Lakini leo hii mama mzazi wa Paula Kajala ameamua kujibu kwenye moja ya video hii hapa ambayo nitakusogezea, akilizungumzia hilo la Abby Chami baada tu ya kuivua nguo familia hiyo ya Kajala Masanja. Video yenyewe ni hii hapa.
Mimi kwa sababu mtu mzima naweza nikalihandle, lakini Paula yeye anakuwa hawezi. Kwa hiyo lakini nikimbembeleza nikimwambia hichi achana nacho, bahati nzuri ananisikia. Japo anasema yaani umeniambia niachane nacho, ile anakufa moyoni, lakini ataacha. Kwa hiyo vitu vingine tunaachana navyo tu. Kama mtu ameamua kuongea yeye ndo anavyohisi, unamwacha. Lakini kwa watu ambao wanatuzunguka na ambao wako wanatuelewa, wanajua ikoje. Kwa hiyo huwezi kubishana na kila mtu.
Sawa, sisi tunaamini Paula ni mtoto wa Kajala ambaye ni star. Kwa ni mtoto wa star, ni mtoto wa producer mkubwa. Kwa tunamhope.
Sasa wewe naomba nikuulize tu video kitu kimoja. Wewe umeanza kumjua Paula kwa sababu ana date na wanaume?
Hapana, tunamjua kwa sababu yenu nyinyi, majina yenu ni makubwa.
Basi jibu unalo. Sasa utamjibu na kila mtu.
Okay.
Yeah.
So it's make you feel bad kuona watu wengine wanamchukulia kama ni yuko tu hana chochote anachofanya.
Oh. Sio kwamba hana chochote anachofanya. Anavyo vitu vyake anavyofanya. Lakini mtu akiamua kumchukulia hivyo, mwache amchukulie hivyo. Lakini yeye mwenyewe anajua. Na sisi kama wazazi tutajisikia vibaya, yes. Na tulikuwa tunaongea na baba yake hivyo alipanic na nini na nini, lakini kwa sababu ni maana nikakwambia vitu vingine tunaviacha. Yaani tumeamua kama mimi ndo nimeamua kuacha kabisa. Mtu aongee chochote anachojisikia kuongea.
Hata kama anatembelea upepo labda kwenye
Yeah, mwache, si ndio ameona ndo sehemu yake ya kupita, sasa utafanyaje?
uone anakuwa anakuharibia brandi.
Sasa utafanyaje video? Hata utasema muanze kupelekana polisi, sijui muanze kufanya nini.
Na fikirio umeweza kuitazama moja kati ya video ambayo mama huyu, mama mtu mzima huyu amekuja kujibu kwa busara sana. Ametumia busara sana kumjibu Abby Chami kwa kile ambacho alikizungumza kwamba Paula Kajala anajulikana kwa sababu ya kutembea na wanaume, hana kazi yoyote mjini tofauti na hiyo. Jambo pekee ambalo limewapelekea mashabiki mbalimbali kuja kuandika maoni yao, kama huyu hapa akaja akasema kwamba kweli shoga yangu kakua walai nyie, yani amejibu kiutu uzima kabisa, nimependa. Shoga yangu amekuwa amejibu kiutu uzima kabisa, nimependa. Mtu aongee kuhusu hayo mamiwani yake. Lakini Kajala sura imeanza kukusanyika kama bibi. Angalie shoga yangu. Lakini kweli kabisa eji imeenda na amejibu kiutu uzima. Lakini Kajala wa watu mwenyewe huwa hapendi maneno. Kajala wa watu mwenyewe huwa hapendi maneno. Lakini inabidi maisha yasogee. Ukibadilika watu wanakukasirikia. Lakini pointi Mama Paula, walimwengu ni ngumu kuwa walimwengu ni ngumu kuwajua wote. Wapotezee tu watu wengine, wameumbiwa midomo, wacha waongee, wakichoka watalala. Lakini huyu akaweka emoji za kulia akasema kwamba kama kaongea kwa uchungu sana jamani, mwacheni Paula wa watu. Hiyo miwani jamani kama Terminator. Lakini hadi anaumia mama wa watu. Da, naomba muendelee kupambana kimya kimya. Siku moja watu wawaheshimu na wafunge midomo. Hili jambo nahisi hata alivyolisikia lilimuumiza sana. Lakini shabiki huyu anawaomba waendelee kupambana kimya kimya. One day, siku moja Watu hawa ambao wanazungumza hamna kazi. Kazi yenu ni kutembea na wanaume za watu. Kazi yenu ni kutembea na wanaume, ndo mna trendi. Oh, siku moja watawaheshimu tu. Hebu andika maoni yako hapo. Je, unazungumzia nini majibu haya ya Kajala Masanja baada tu ya kumjibu Abby Chams kwa kile ambacho aliwahi kukizungumza, kwa kile ambacho aliruka live na kuzungumza kwamba watu hao hapendi kuwazungumzia kwa sababu hajui kazi yao. Kazi anayoifahamu yeye ni kutembea na wanaume, ndio maana wanatrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kauli ambayo leo hii mama mzazi wa Paula Kajala amekuja na kujibu kuhusiana na hicho.